Siku kadhaa zilizopita ilisambaa video ya Mama Sharifa Ali Mwalimu anaishi Tumbe, Pemba, aliyefiwa na mumewe mwenye watoto yatima, ambapo video ile ilieleza shida alizokuwa nazo huku akilia, ikiwemo kukosa chakula na deni la mkopo
Shilingi milioni 100.
ambalo ameliacha marehemu mumewe. Taasisi ya Al-Wadud Charitable Group iliyopo chini ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, baada ya kusikia taarifa hiyo, ilifunga safari moja kwa moja kuelekea kwake Pemba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Sharifa Ali Mwalimu, nashukuru sana tena sana Jumuiya ya Maendeleo,
Jumuiya ya Alwadud. Ya Alwadud.
Jumuiya ya Alwadud kwa kuniletea sadaka hii ambayo ya mayatima. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, asante sana. Mwenyezi Mungu wazaidishie hapa na pale, na sasa hivi na maisha yao, na Mwenyezi Mungu viumbe hawa binadamu hawa ndio waniletea msaada huu China.
Shilingi ngapi?
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu uwaondolee maradhi
Wasumbua.
yanayowasumbua kwa sasa hivi. Mwenyezi Mungu uwaondolee maradhi haya kwa ajili ya riziki walioleta kwa mayatima. Na mimi nategemea Jumatatu na soma dua kwa kila mtu aliyetoa riziki na kunisikiliza mimi na waliokuwa hawakusikiliza ufitina wa binadamu. Kila mmoja aliyetoa riziki kwa ajili ya mayatima, na natakiwa mimi niwasomee dua kwa ajili ya kutatua tatizo lao, na aliye na maradhi mwilini mwake, ya Rabbi Mwenyezi Mungu amtatue, amtoe maradhi yale. Shukrani.
Sema nimethibitisha kupokea shilingi 300,000.
Nimethibitisha kupokea shilingi 300,000 hii hapa leo, endapo kama ni siku ya Jumamosi na tarehe 8 na hizi leo, kwa mzee Yakub
Yakub wa jumuiya ya Alwadud, ya Alwadud.
kwa jumuiya ya Alwadud.
Lakini walikuta habari ni ya tofauti kidogo kwa mama huyo, na wakaja na ripoti ifuatayo.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum Sheikh Abdul Qadir bwana, mimi nilikwenda jana kuonana na huyu mama Sharifa Ali Mwalimu ambaye yuko Tumbe, lakini sasa Tumbe kwa mama Sharifa. Mama Sharifa kwa kusema kweli, nyumba anayokaa ni nyumba ya marehemu mume wake. Mume wake ni kweli ana deni benki la shilingi kama milioni 30 na sio milioni 101 kama alivyoniambia baba yake Sharifa, sio kweli. Halafu swala la dhiki, huyu mtu bana hana dhiki. Mimi nimemshangaa sana kuweza bana, wale amefanya kama mchezo wa kuigiza. Ni watu tu wamekaa pamoja, akamwambia bwana, wewe ukitaka upate pesa kwa wenzetu walioko nje, fanya kitu kaza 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 na kaza. Vile kulia ilikuwa ni kama mchezo wa kuigiza. Lakini sasa tukithamini wale watoto mayatima, niliona kwamba zile pesa nilivyokushafika kule na kishatengewa na mayatima kweli anao, basi tumsaidie na nyinyi inshallah Mwenyezi Mungu atakupeni fungu kutokana na fungu la hawa mayatima. Lakini huyu mama kiukweli ni mama anaelekea kwamba ni tapeli na alipangwa azungumze. Kuna watu walimpangia kumtengenezea video na wakamfundisha namna ya kusema, namna ya kulia, namna ya kufanya mambo ya kiupagu upagu, mambo maana ya kiutapeli utapeli. Lakini sisi kwa vile jukumu letu ilikuwa ni kuwasaidia mayatima, hatujakosa kitu, tumesaidia mayatima. Lakini kwa masuala kwamba asaidiwe kulipa madeni, ni kweli mume wake alikuwa ni mtu maarufu, ni mtu ambaye alikuwa na shughuli zake ni za biashara, biashara zake nyingi zitakuwa za kuchukua na kurejesha pesa. Anapewa biashara alafu akishauza anarejesha pesa, hali kama hiyo. Kwa hivyo bwana, kama kuna masuala ya kumsaidia asaidie kwa mayatima tu. Lakini mimi nilimshangaa sana kwamba analia, analia kwamba yeye hajafutaripo kitu cha sukari, analia kwamba yeye kila wali ni wali mtupu. Si kweli bwana, hiyo nyumba yake ni nyumba mzuri ya kifahari, ukiingia tu unajua kwamba mtu hana dhiki. Inshallah tumetimiza wajibu wetu kuwasaidia maskini, kusaidia mayatima, na Mwenyezi Mungu inshallah atakupeni fungu kwa wale wote ambao wametoa msaada wao kumsaidia huyu mama kwa upande wa mayatima. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Hivyo basi tunaomba serikali kutoruhusu kila mtu kurusha habari Badala yake kuziachia mamlaka husika au taasisi za kijamii au televisheni zilizosajiliwa.
Hii ni AQ Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine.